Wakati na peruzi kwenye social medias nikakutana na meme fulani ikisema uambishaji wa maneno tulipigwa. Ikanirudisha kumbukumbu fulani. Pia niliwahi kuona meme ikisema ngoni migration ilitokea wapi tena? Ngoni migration, uambishaji, hizi zote ni topics ambazo tuliwahi kusoma katika level school, nafikiri ni secondary. Sasa najiuliza, ukiacha hizi topics au hizi career tunazosomea ambazo zinatupatia kazi na zinatupatia majina katika tasnia mbalimbali, je, hakuna topics ambazo kwenye real life ambazo ni very applicable in daily life? Leo katika Hot Girls and Boys, mimi ni BULLY CHANDY nawaletea topics ambazo unatakiwa uzifahamu, na kama uzifahamu, please kazirejee tena, au niseme rudi shule. Hizi ni topics ambazo tunatembea nazo always. Achana na uambishaji, mambo ya log yale au mambo ya ngoni migration. Topic number 1, first aid, huduma ya kwanza. Na kabla hatujasomaga huduma ya kwanza, huwa tulikuwa tunajifundisha, tulifunzwa accident, ajali, jinsi gani unaweza ukajiepusha na ajali. Lakini je, ajali ikitokea, wakaleta topic ya first aid, kutoa huduma ya kwanza. Vijana wengi hatufahamu kutoa huduma ya kwanza. Je, hii topic haifai au nayo tulipigwa? Leo hii ukimkuta mtu mgonjwa ameumwa na nyoka au na mdudu yeyote, unaweza kumpa huduma ya kwanza? Amevunjika mguu, anatokwa na damu, amezimia, amezama kwenye maji. Kijana, unafahamu? Huwa wengi tunalaumu, tumemfikisha hospitali kachelewa kupewa huduma, ndio maana amefariki. Huduma ya kwanza mlimpatia? Vijana, hii topic ni muhimu sana. Tulisoma since primary, secondary na kuendelea. Kama ufahamu hii topic, please naomba uirejee. Topic number 2, reproduction, masuala ya uzazi. Tukiwa tu primary, nafikiri darasa la 6, tulifundishwa uzazi, na in brief hawakwenda mbali, ila tunapofika secondary tunaelezewa vizuri reproduction process, na husifika kwamba ndio topic ambayo inaongoza kuhudhuriwa na wanafunzi wengi na inakuwa na maswali mengi kuliko topic zote darasani. Sijui kwa nini. Sasa je, kwa nini hii topic tunaipuuzia? Swala la mimba za utotoni, abortions, vijana wengine masturbation, STDs, sexual transmitted diseases. Kwa nini vijana wengi tunahusishwa na haya matatizo yote yanatukumba? Na why tumesoma reproduction, tunajua kujikinga, tumefunzwa jinsi zile menstruation cycle kwa wasichana, wavulana tunajua hivyo vitu. Why? Naona hii ni topic ya kuizingatia sana, hasa kwenye sexual transmitted diseases, magonjwa yamezidi sana. Topic number 3, life skills, uwezo wa kutumia akili na mwili kuendana na mazingira. Ukiwa na ndugu zako uact vipi? Ukiwa na marafiki ukae vipi? Ukiwa na familia, wazazi jinsi gani? Ukiwa ofisini uvae vipi? Zote ni life skills. Umekutana na mzee, mpe heshima yake. Umekutana na mtu mkubwa ndani ya daladala, mpishe. Zote ni life skills. Why vijana hatuzifuati? Kuna katika life skills tulifundishwa decision making skills. Vijana wengi tunakumbwa na kasumba za kujitoa uhai au kusababisha madhara kwa vijana wenzetu, kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, na tulifundishwa problem solving skills katika ndani ya life skills. Why tusizifate zile njia kusolve hizi problems na maisha yakaendelea? Hii topic nayo vijana tumeitupa. Please turudi shule kusoma life skills, kwani ndio maisha tunaenda nayo kila siku. Topic ya uandishi, writing. Katika shule tumefundishwa kuandika, kuandika barua, kuandika CV, kuandika proposal, kadi za mialiko, uandishi in general. Leo kijana hot girls and boys akiambiwa andike barua anaanza kujiuliza, hivi nili nakaa kulia na kaa kushoto, sanduku la posta hivi tuna barua ya kirafiki, barua za ofisini, zote tumefundishwa. Kijana, kama huwezi kuandika barua, CV, proposal, turudi shule. Hizi ni topics ambazo tunatakiwa tuzifahamu, kwani sisi maisha yetu sisi yana deal na some papers. Tunabidi tuombe kazi kama tuna ideas inabidi tuandike proposals ziende zikafanyiwe kazi. CV zetu mpaka tulipofikia zote zina base katika uandishi, na uandishi tulifundishwa. Kama uvifahamu hivi, please kazirudie hii topic. Topic ya mwisho na wapo, please, personal hygiene and peer pressure. Usafi wa mwili na kiakili. Utakiwa uamke saa ngapi, ufue, Ufanye vitu fulani, ratiba zako za maisha, personal hygiene. Peer pressure, msukumo wa ujana, tumeambiwa jinsi gani ya kujikinga. Sasa inashangaza leo vijana wengi tunahusishwa sana na madawa ya kulevya. Haya masuala ya drug abuse yamezidi. Vijana tunaambiwa ni wachafu, hatujijali, tunavaa hovyo, wakati skuli tulifanyaje? Tulifundishwa. Hebu tutunze mionekano yetu, tuonekane vizuri, tujijali kimwili na kiakili. Tusijiinvolve katika magomvi ambayo hayahusiani na sisi. Zote hizo ni personal hygiene and peer pressure. Jamani, makundi sio mazuri. Mimi ni BULLY CHANDY, hii ni Hot GB, Hot Girls and Boys. Niambie topiki ipi ambayo tumeisahau au topiki ipi hapo ambayo imekubamba zaidi na unapenda ungeirudia katika kitabu. Hot Girls and Boys, BULLY CHANDY, boom boom.